Haziwezi kushika, lakini nimekaa nayo kwa siku 3 na wanayanga wameiona bleach imekaa mpaka kwenye kidevu. Lakini ile mikakati ambayo ilikuwa nikitembea kwenye jua kwa sababu ya shughuli zangu, mambo yalikuwa magumu, ika expire. Hii nywele unaiona hapa sio nywele ya kawaida, hii ni kama katani ya kwangu mimi. Kuna muda iligoma kwenye kupaka tu, nimepaka 10, ila moja imebaki bleach, ipo ambayo imebakia na kuna mtu ataenda kuonana nayo.
Ndio.
Goli magoli 4-0.
Sijui nianzie wapi vile.
Kabla hujaelezea
Hebu Fumau kwanza, hebu nianzie wapi vile? Anzia kwenye shairi.
Okay.
Anzia kwenye shairi, mimi ndo nitakandamiza vibaya.
Limepigwa mpira adhabu badi ame. Limepigwa mpira adhabu Belouizdad ameumia. Tumemkanda Mwarabu kipigo amepokea. Amesahau Kiarabu Kiswahili kaongea. Wallahi angajua hata kholo anastahili kula khamsa. Wamekula goli 4 Waarabu hoi chali. Limepigwa pira brichi tamu linapendeza. Ni sisi hapa wananchi raha zimefululiza. Alianza Mudathiri, goli la kwanza Mudathiri yeye kaweka kambani. Goli la pili Azizi Stefani na akatia kambani. Musonda kucheza mbali naye akatia Yuwapi Joe Magole katumbukiza Kama wewe mwananchi
kambani. la nne. piga kelele.
Uwa waue.
Sasa wacha tuwaambie, sisi tulisema kwamba kisasi ni haki, na kisasi mara nyingi wananchi huwa tunakilipa. Yeyote ambaye anatutendea ubaya kwenye ardhi yake ya nyumbani, akiingia kwenye 18 zetu, sisi kisasi tunalipa, na inawezekana tukampa na chenji aondoke nayo. Tulichompa Belouizdad tumempa kisasi na chenji tumempa kwamba akiondoka asisahau kwamba kuna goli la nyongeza. Labda mnaweza msieleweelewe, ila kwenye sheria za kafu rasmi ninazozitambua mimi rasmi, Yanga wameingia robo finali rasmi. Sijui hatumuombei mtu dua, hatuna muda na mtu mwingine. Sisi tunacheza mechi zetu na tunamalizana na wewe ambaye tunacheza na wewe. Na hii taarifa niwaambieni, hata huyo Mwarabu alobakia asichukulie kwa sababu sisi tumefuzu.
Akachukulia poa.
Oya. Oya wewe ala hali wewe oya.
Tuna ugwadu.
Tunakuja kukushona huko huko nyumbani kwenu ili uelewe kwamba Yanga ni timu ya namna gani. Sisi ndo ambao tukikwambia leo tunafanya mambo yetu. Hivi kodi nyinyi mnazielewaga?
Kodi zipi tufungulie?
Niwafungulie kodi. Ki Stefano, Ki Day. Mlikuwa mnaelewa kwa nini ni Ki Day? Ki Day ilikuja kwa ajili ya kutufungulia milango kwa sababu hatua ya makundi hatukuingia kwa muda mrefu. Ndio maana tukaanza na Aziz Ki. Ile ilikuwa ni Ki Day. Mnaiona ile ya Baka Day ile, ya kubaka ile ya Baka Day ile, ya kubaka baka ile. Misuli ile. Ile misuli nyewe mkuielewa ile. Hamkuelewa ile kodi ya misuli eh? Unapigwa mshono, watu wanachekecha mambo ya pwani.
Tuondoke.
Mjegeje huo. Mjegeje huo. Mjegeje huo. Mjegeje huo. Umeelewa kodi hiyo? Mjegeje huo. Ukileta za kichwa za kichwa. Ukileta za tumbo unapigwa za tumbo. Mjegeje huo. Kodi nyingine sasa nawapa. Hii hapa Comedy. Ile bleach ni nyeupe. Wakati Joe Magoli Joseph Guede anaanza kutumbukiza kichwa.
Ndio.
Wakati Joseph Guede Joe Magoli anaanza kutumbukiza kichwa. Alafu zinakuja bleach nyeupe.
Udadeki.
Hiyo ndo Yanga na kodi tunayokuja nayo robo finali.
Ustaje. Nakuomba ustaje.
Anamwachia Ally Kamwe, tutalidiscuss wenyewe. Ila nikisema nilisema sasa hivi mwamnye.
Zama itakuwa Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Malizia. Nitoe.
Nilikwambiaje?
Robo finali tunasema ni mwamnye.
Sabuni,
Nyinyi msije.
Tunakuja na
Unaenda wapi sasa? Maana leo ni weekend.
Leo hakuna kulala. Cha kwanza wananchi, kwanza tujipongeze. Wale wananchi ambao hawakuja uwanjani na burudani hii imewapita, viti vilikuwepo pale vya kukaa kuja kuona burudani, wajutie maisha yao. Wananchi tuliokuja Tujipongeze, tunastahiki leo kutokulala nyumbani, tusherekee, tulinge na tuvimbe.
Hivi kaka, kwenye historia kuna Mwarabu alipigika nne hapa
Hakuna Mwarabu alopigwa chuma nne, huyu ndo wa kwanza huyu.
tangu huru?
Tangu nchi kuanzishwa, huyu ndo Mwarabu wa kwanza kula chuma nne kwenye ardhi ya Tanzania.
Basi umemaliza baba,
Alafu nyie mnaoendelea kupiga picha na Mayele, nyie mnaoendelea kupiga picha na Mayele, alafu mnasajili Fedi, nyie mnaoendelea mwezi wa 4 sio mbali, ya magoli.
endelee.
Sisi ni makatili na sisi ni magaidi, jiandaeni kuku nyie.